Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, kwa niaba ya mstahiki meya wa mji wa Tabora, ndugu yetu Bwana Kesi Sharifu, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Mwanza na mjumbe wa halmashauri BAKWATA Taifa na mratibu wa SHIWAMAT kanda ya Ziwa, ndugu yangu kaka yangu Shekhe Hassan Kabeke, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Katavi, ndugu yangu Shekhe Mashaka Kakulukulu, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Simiyu, ndugu yangu Shekhe Kwezi maarufu, katibu wetu wa mkoa BAKWATA Tabora, kadhi wetu wa mkoa Shekhe Ibrahim Haji, mashekhe wa taasisi zingine Shia, Istiqama pamoja na Iswati na viongozi wote wa taasisi yangu Sheikh Hamud, Shekhe wa taasisi ya Shadhili, Khalifa mkuu wa mkoa Amiri Isa Haji, wageni wetu kutoka Shinyanga na maeneo mengine, mashekhe baraza la mashekhe mkoa, mashekhe wangu wa kata, sikusahauni, pamoja na wote mama zangu na wote ambao tulihudhuria, itifaki imezingatiwa. Kwa hakika sisi watu wa tarika kuna malezi ambayo tumelelewa, ni malezi ambayo yana mtihani sana kwetu. Mimi wakati naingia hapa sikuwa nafahamu hata kidogo kwamba nitapewa haya madaraka, sikuwa najua hata kidogo, wala hakuna mtu ambaye alinidokeza hili jambo mpaka naingia hapa. Na tumeliandaa hili jambo tukijua kwamba ni ahadi ambayo tulioahidiana na viongozi wetu wa juu wa SHIWAMAT kwamba mkutano mkuu utafanyikia Tabora. Basi tukaona tuandae hili jambo tena kwa muda mfupi. Nimwombe tu shekhe wangu Shekhe Muhammad Mbega, na yeye kasema kwamba kila mtu na maradhi yake. Ni kweli maradhi yangu mimi wasipendi jambo likaandaliwa ovyo ovyo, labda niwe sina pesa. Hayo ndo maradhi yangu. Hata kama nina milioni 10 nimepewa kwamba kwa ajili ya kuandaa jambo fulani, sibaki hata na senti, yote itaenda kule, ili jambo lifanyike kwa viwango. Hata Mtume Muhammad alikuwa ni mtume wa viwango, alikuwa mzuri wa kila namna, msafi, mutanashat. Mtume alikuwa anapendeza, anavaa vizuri. Mtume hakuwa ovyo ovyo, na hata mambo yake hayakuwa ovyo ovyo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo shehe wangu Sheikh Muhammad Mbega, nashukuru amelisema hili kwamba kila mmoja ana maradhi yake. Basi mimi hayo ndio maradhi yangu, na umma uelewe hivyo. Ukiona nimeandaa jambo ovyo ovyo, basi sina hela, nitaandaa kwa kiwango cha pesa zangu. Lakini kama mfuko unaruhusu shekhe, hata milioni 10 zingeisha. Ndio raha yangu, na nyinyi nakuombeni muwe hivyo, kwa sababu ndio mambo anayoyapenda Mtume Muhammad na ndio mambo anayoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ya viwango. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii ndugu zangu, ni kutoleeni shukurani. Kwanza, shukurani za kwanza kwa viongozi wetu wa juu wa SHIWAMAT kwa kuniona kwamba ninaweza nikachukua nafasi hii na kuongoza katika nafasi hii. Nimepata tabu sana kwa ule utarika Sheikh Kabeke kunipisha hapa. Nimepata tabu sana. Huyu ni shekhe mkubwa. Alafu tukirudi kwenye mamlaka yetu ya Kibakwata huku ndo kabisa.
Maana yeye ni shekhe wa mkoa, kama haitoshi ni mjumbe wa halmashauri kuu taifa. Sio tu mjumbe wa halmashauri kuu, mteule wa mheshimiwa mufti. Yaani mufti kakaa alafu kaona katika watu ambao wanaofaa kuingia pale na yeye yumo. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekaa kwenye akili ya mufti. Sasa mimi shekhe wa wilaya huku hivi na makamu gani ya kukaa nafasi yake? Nilipata tabu kidogo. Lakini pia hata nilipoelezwa kwamba shekhe sasa hapa bwana utatangazwa, akaniambia Sheikh Msafiri, dakika chache natangazwa hapa. Akasema bwana sisi tumekaa tumekuteua wewe. Nikamwambia hapana, mimi naomba nafasi hii iwe kwa kiongozi wetu Sheikh Muhammad Mbega. Nikaja nikamwambia Sheikh Muhammad Mbega kuna nafasi ya uwenyekiti wa jambo hili. Sheikh akasema hapana, mimi nakuridhia wewe ndio uchukue nafasi hiyo. Nikamwambia Sheikh hapana, wewe hapa, wewe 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 wewe. Sasa kwa kuwa ni Sheikh wangu, nikasema hii ni amri na Sheikh wangu kaniridhia, basi ndio mimi nikawa nimeridhia nafasi hii. Takbir. Na nyinyi mashehe zangu tujifunze. Tujifunze, unapokuwa na mashehe zako wewe bado mwanafunzi tu, hata uwe nani. Ukipata jambo basi fika kwanza kwa shekhe wako, muombe ruksa ya hilo jambo, na hata ikibidi basi wewe mpe hilo jambo yeye, wewe endelea kuwa chini tu, ni baraka kubwa inapatikana ndani yake. Kwa hiyo shekhe wangu pia nikushukuru Sheikh Muhammad Mbega kwa kuniridhia juu ya nafasi hii. Na ungeniambia bwana hapana usiichukue, wallahi nisingechukua. Singechukua kabisa. Kwa sababu tunayafanya haya mambo si kwa ajili yoyote isipokuwa ni kwa ajili ya kupata radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumekuwa sisi ni wapenzi sana wa maulidi bila hata kuingia katika hii SHIWAMAT wala kwa nafasi hii. Na tumekuwa mbele sana kuhudhuria hizi maulidi bila kutarajia kama itafika siku mimi nitapewa fimbo. Fimbo hii shekhe sio fimbo hii. Yaani kuna vitu ukipewa vinakuwa sio vyenyewe. Ndani yake kuna vitu fulani fulani. Kuna fimbo, alafu kuna kilemba, alafu kuna joho. Ndugu yangu wa Shia hapa anajua kwamba ukipewa kilemba umepewa nini, na wao wana utaratibu wao. Sinaona yeye anavaa kilemba cheupe, hathubutu kuvaa kilemba cheusi, sio makamu yake. Wako watu maalum wa kilemba hicho, na akivaa atashtakiwa na Irani yote, hajafikia huko. Kwa hiyo hivi vitu vina maana kubwa. Na mimi nataka niseme Mheshimiwa Sheikh Kabeke, hata usheikh wa wilaya, mimi nasemaga wazi, mimi sikuutaka. Huu ndio ukweli, ni ukweli ambao huko, lakini wazee walikaa wakaniomba vikao, hasa hapa fomu yangu haikujazwa na mimi, kajaza mtu mwingine kabisa. Akasema sasa sisi wewe tunajaza, sasa utaenda kukatalia huko. Ikajazwa fomu ikapelekwa. Bahati nzuri majina yote yakarudi. Sasa nafanyaje? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu, wazee wetu wa Tabora inshallah na masheikh zetu wa Tabora wakaungana pamoja kunipitisha, kuonesha kwamba mimi masala ya uongozi huwa hayanipi pressure hata kidogo, na yale tunayoyafanya yote ni kwa ajili ya Allah, wala sio kwa ajili ya kulinda vyeo. Lakini hivi vilemba hivi vina maana kubwa. Naweza nikasema huyu shekhe mimi nilisho kilemba shekhe kabla, yuko wali mmoja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi mnamjua mzee wetu mzee Abdul Qadir An'am, baba yake na Mahfudh, kwani katika wazee wa Mungu sana. Hii historia kuna baadhi ya watu wanaijua lakini hawaisemi. Na mufti kasema kwamba bwana wewe ukiwa na jambo zuri shekhe jisemee mwenyewe, ukisubiria usemewe mpaka kiyama, kwa sababu hasadi zimekuwa nyingi. Sasa hii historia kuna watu wanaijua lakini hawasemi. Tunaswali Ijumaa pale Manyema, Ijumaa moja mimi nikiwa khatibu, nimeshuka kuwa kusoma khutba, tumeswali, mzee kapita kasalisha, alikuwa ndio imamu wa msikiti wa Manyema, marhum, alikuwa ni katika wazee wa Mungu. Baada ya kushuka tumemaliza kuswali, akanivuta mihrabuni, mimi sielewi, akanishika mkono akaniombea dua nyingi sana. Kilemba alichovaa yeye kuja nacho msikitini akakivua kutoka mabegani kwake, alafu kisha akanivika, akanambia wewe utakuwa mtu mkubwa sana katika nchi hii. Akamwambia nashukuru, asante, tukaachana. Kumbe kile kilemba hakikuwa kilemba shekhe. Ndio maana nasema hata hii fimbo sio fimbo.
Hivi vitu vina maana. Sikuwa na ndoto ya kuwa shekhe wa wilaya wala kuwa hata shekhe wa kata wala hata kuwa shekhe nani. Mimi nilikuwa mwalimu wa madrasa tu shekhe. Nafundisha madrasa pale. Lakini wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu, kile kilemba hakikuwa kilemba, ndio huu shekhe. Na ndio maana huwa nawaambia hata wale ambao wanapambana nitolewe, wala mimi sina shaka. Nyie pambaneni tu, na niko tayari. Yaani sina tabu yoyote kwa sababu hamkunipa nyinyi. Alionipa ni nani? Sikufanya kampeni mimi. Kwa hiyo endeleeni kupambana, na siku nikitoka nitamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Najua kwamba nimetoka katika yani dimbwi kubwa ambalo nilikuwa sijui kazi niliyopewa kama naweza nikaifikisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi uko tuache, naweza nikatoa machozi hapa. Kwa hiyo mimi nakushukuruni sana na ninahisi kwamba nyinyi mliohudhuria hapa wote mmekubaliana na mimi kuwa mwenyekiti wenu wa wasoma maulidi katika mwaka huu mmoja. Mmekubali? Kama kuna watu hawajakubali wanyoshe mkono, mimi nauacha sasa hivi. Sasa hivi. Alafu tumtafute mwenyekiti mwingine hapa. Ndivyo nilivyo. Sijui nimeeleweka vizuri mashehe. Naomba ushirikiano wenu. Nipeni ushirikiano, na ninahisi Mheshimiwa Sheikh Kabeke na mashehe hapa, hichi kikao kama umekimaliza hivi Sheikh, kama kikao kimekwisha fulani, yani kuna vitu vidogo vidogo vilivyobakia. Maana maneno amesema Sheikh Mbega ndio kikao chenyewe, maneno kasema Sheikh Kabeke ndio kikao chenyewe. Yaani kama vile agenda zishasemwa, kila kitu kimesemwa na nini, bado tu kitu kidogo tu mgeni rasmi amalizie, habari ziwe zimekwisha. Ila kuna madogo ambayo tutaongezea katika kikao ambacho tutakachokaa. Lakini kiukweli mimi nakushukuruni sana wazee wangu, mashehe zangu, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikukaribishe useme na hadhira. Lakini wakati nakukaribisha kuna tukio kubwa limepatikana hapa. Takbir. Takbir. Salieni Mtume Muhammad. Salieni Mtume Muhammad. Katika maneno mazuri yaliyozungumzwa na mashekhe, mwongozo ambao aliotoa Sheikh Kabeke na namna alivyotambaa kuielezea maulidi na kusema kwamba tunataka kila mkoa, kila wilaya kuwe kuna nyumba maalum kwa ajili ya kufikia wageni wa maulidi. Yuko ndugu yetu mmoja hapa hapa ameguswa sana na maneno hayo. Yeye ameamua kutoa uwanja, kaamua kutoa uwanja iwe ni chanzo cha utafutaji wa hiyo nyumba.
Takbir. Sallu ala nabi. Sallu ala habibikum.
Naomba aje hapa mbele, aje hapa mbele tumuone, aje hapa mbele. Wale ambao wameahidi kutupa uwanja waje hapa mbele ili mashehe wawaone. Jambo kubwa, na hii ni baraka, ni baraka kubwa, ni baraka kubwa. Alhamdulillah. Hawa ndugu zetu hawa ni wanatarika Al-Qadiria ambao zawia yao iko kule Mbirani. Na alhamdulillah katika maandalizi haya ya huu mkutano wamechangia kwa kiwango kikubwa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sasa naomba mmoja wenu azungumze kwamba hicho kiwanja nilichokitoa kina ukubwa gani. Mmoja aongee kwa haraka haraka, hicho kiwanja kilichotolewa kina ukubwa gani na kiko maeneo gani, na atoe kauli ya kukabidhi rasmi kwa uongozi hapa mbele inshallah.
Sallu ala nabi.
Naam.
Sallu ala rasul.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa majina naitwa Uledi Yahya Suleiman, ni mkazi wa kata Kidongo Chekundu, ni mwanatwarika Zawiyatul Kadiria Asilia, Zawia ya Mbirani.
Kwanza niwatake radhi kidogo mashehe wangu, maana nilichelewa kidogo. Nilichelewa, nimefika hapa ndugu zangu walikuwa wameshatangulia. Sasa nilipofika, bwana mkubwa akanifikishia ujumbe huu kwamba yaliongelewa yale. Kwa hiyo tukajadili, tukasema hili jambo kwetu sisi ni muhimu sana sana sana, kwa kuwaenzi wazee wetu ambao ni waasisi wa Zawia ya Mbirani. Sisi tulilipwa fidia ya mashamba ambayo aliachwa na marehemu Mzee Sheikh Suleiman bin Uledi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba katika vile viwanja tulivyolipwa na serikali tutoe kiwanja kimoja
Sallu ala nabi.
ambacho ni medium, ni bloko namba 220.
Salli wa sallim alayhi.
Kiwanja hicho kiko hapa wanapaita Mawiti.
Naam.
Kwa hiyo
Naomba nisaidie kidogo hapo Sheikh, kusema medium wenda wengine hawafahamu.
Naam.
Viwanja kuna high, kuna medium na kuna low density. Kwa hiyo medium ni kiwanja cha kati kinaanzia square mita 1000.
Sallu ala nabi.
naam.
Moja, hii ni medium.
Naam.
Inatoka kwenye 800 ndio 600 na kwenda kwenye 1000.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sisi kwa kweli binafsi ndio maradhi yetu, mambo ya maulidi ni maradhi yetu, kwa sababu tumezaliwa mambo hayo yanafanyika, tupo mambo yanafanyika. Sheikh Kabeka ni mwenyeji Zawia Mbirani, kaja sana, mwenyeji sana, nimefurahi sana sana sana. Kwa hiyo bila kupoteza muda, tutawasiliana na shehe wetu wa wilaya, tutatembea site kule, kisha tutaenda halmashauri kwa ajili ya taratibu zingine. Hapa nimeongozana na kaka yangu
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jitaji.
jina
Mimi naitwa Shabani Suleiman Uledi.
Naam.
Khalifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Naitwa Rajab Mrisho Gambo toka Zawia Mbirani Asilia, ni Khalifatul Qadiria. Salama bi zikrillah salama
Salamatu
Salama.
namutu
tena
salamullahi baini
bainakum.
lilmu'min.